Masoja. Huyo mjamaa akakuja kwanza akasimama hapo kwa junction.
Tunafunga, lazima tufunge.
Akarusha risasi moja juu kuna msee wa pikipiki alikuwa anashuka hivi, alikuwa anateremka hivyo. Kauliza huyu, hiyo si ni mlio ya risasi? Akaniambia eh. Kamuuliza kwani shida ni gani? Kaniambia pengine hao ni wase wanatoka kwa Mchaina.
Ni wezi wanapitisha usiku.
Haya, akakuja hapo mahali tuko, tukamsalimia, tukamuuliza habari ya mkubwa, hakuongea.
Akapita kidogo, akanyamaza. Akapita.
Kasonga mbele mari kama 20 meters. Kaanza akashuka, akaanza akarusha marisasi mbili. Mimi nikaona kamoto kanakuja, nikaacha pikipiki nikaingia kwa soko. Ingia hapo kwa soko nikalala chini. Nikasikia hapo mbele mlio tu wa marisasi pa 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 pa, na kuna maboys wengine walikuwa huko mbele wamelewa kidogo. Nikasikia tu mlio pa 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 pa. Haya, ikashuka tena hii side hapa hivi chini sasa kwa hii junction hapa. Tena nikasikia hapo pa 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 pa. Bado mimi nimelala. Haya, kuamka tena vile nilisikia kumetulia. Nilala nikaamka kwanza nikakuja hapa pale wao wamejificha wanaota moto yao. Nikapiga magoti nikamwambia kuanzia leo mimi hiyo Masai itawahi nipata nje na pikipiki. Haya, tukakuja naye nichukue pikipiki yangu. Tena tukaona hiyo Probox. Tukarudi Number plate ilikuwa KBC, lakini hiyo namba ya chini sijui.
Number plate 541L.
Inaweza basi.
Ndio hiyo.
KBC 541L.
Sasa tena ikarudi.
L mwisho.
Kurudi venye ilirudi hivyo mimi nilichukua pikipiki kama nimeenda sana.
Hapa chini sana.
Sikujua sasa hapo.